Mwijaku bwana huwaga hachoki wala hajawahi kuona tabu kuzungumza ama kuachana mastaa ukweli. Kupitia peji ya Instagram ya Mwijaku ameweza kueleza na kufafanua ni kwa namna gani Diamond Platnumz pamoja na mama watoto zake, nikimaanisha kwamba Zari pamoja na Tanasha na wengineo, wamekuwa wakigombana na visa vyao mbalimbali, lakini kwa Zari bwana Diamond Platnumz alibugi step. Huyu ndio Mwijaku. Lakini tuliona Mwijaku aliweza kuwa attacked na mashabiki. Tumeona mashabiki waliweza kama kutomuelewa na kuweza kumvaa na kumjibu, lakini wengine na kuandika kashfa kwenye upande wa comment wa page ya Mwijaku. Lakini Mwijaku baadaye aliweza kurudi na kuweza kuweka sawa na kudai kwamba amesema maneno yale kutokana na anaelewa ni kwa namna gani Zari na Diamond Platnumz walikuwa wakiishi na story mbalimbali behind the scene ambazo mashabiki na watu wengi wamekuwa hawazifahamu, lakini yeye kwa upande wake Mwijaku amekuwa akizinyaka na kuzipata. Sasa Mwijaku ameshikilia upande wa kumtetea ama kumdefendi mwanadada Hamisa Mobetto. Mwijaku ameonekana mara kadhaa akiwa karibu sana na Hamisa Mobetto, lakini hata hivyo pia Hamisa mwenyewe anadai Mwijaku ni mtu wake wa karibu na anamsaidia sana kwenye masuala yake ya biashara na ushauri katika mambo mbalimbali. Sasa Mwijaku ameonekana kumsifia sana na Hamisa, lakini pia hata kutetea na kumwambia Diamond Platnumz anafeli sana kung'ang'ania mabibi wa kina Zari ambao kwa namna moja ama nyingine biashara kwao inakuwa ni vitu vya kushikiliwa, lakini anaacha wadada wapambanaji kama wakina Hamisa ambao wako vizuri na all the way kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Ni vizuri kama ataishi nao vyema na kuendelea kukuza uchumi wa kitaifa letu, tofauti na vile ambavyo Mwijaku anadai Diamond Platnumz anafanya ni makosa kimtindo mmoja ama mwingine. Lakini tumeona pia Mwijaku akiweza kumsifia Harmonize kwa kudai kwamba Harmonize amekuwa akidate na wanawake wa nje, lakini alikuwa yuko tofauti, sio kama anavyofanya kaka yake Diamond Platnumz, na ndio maana pia anamuunga mkono sana Harmonize. Hata hivyo pia anasupport hata kipindi kile Harmonize alipokuwa akitaka kumdate Hamisa, na yeye amesema atashikilia mpaka Harmonize amdate Hamisa.